Za shirikisho la soka nchini FKF kwa juhudi za kuhakikisha timu hiyo inacheza mechi za kirafiki za haiba ya juu. Akizungumza wakati wa mazoezi ya Harambee Stars nchini Turkey, ambapo Stars wanaendelea kujiandalia kwa mechi yao ya kirafiki dhidi ya Urusi. Harambee Stars itachuana na Urusi Jumatatu ijayo.
We won in Qatar against the Asia champion. People forget always against whom we are playing, how strong these teams are. And now against Russia, this has a lot of meanings for us because we are now on the way to open doors for Kenyan football. It's not only about the national team, to make Kenyan football known. The boys are doing their best to represent their countries against this kind of big teams. For the players, it's a big experience and also, of course, a showcase to show what they can. So, because I hope that we will not only have the experience from them, these games, and I think also we will have soon also some players transferring to these countries also, or to countries around, especially the match in Qatar. It make really a big impact for Kenyan football in all Gulf countries. So therefore, I'm very hopeful that this will help not only the players, also the clubs in Kenya to have new connections and to market themselves and also in these countries, and also to sell players, which is very important for Kenyan football to have income from this kind of things.
Na bila shaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina budi kukamilisha awamu hii ya Upeo wa TV47. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara amekuwepo Catherine Simalowe. Kwa heri kwa sasa. Dakika moja mbili zijazo atakuwa akiingia daktari wa vichekesho na furaha, Daktari Ofweneke. Hivyo basi usicheze mbali.